Zanzibar ni miongoni mwa nchi iliyobarikiwa kuwa na visiwa vingi vidogo vidogo. Visiwa hivi hutumika sana katika shughuli za kitalii. Kwa sasa serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi imejikita zaidi katika uchumi endelevu na hasa katika uchumi wa buluu. Kutokana na Zanzibar kuzungukwa na bahari, ni wazi uchumi wa buluu utaleta faida kubwa kwa Wazanzibari endapo mazingira ya bahari yatatunzwa na kuendelezwa ipasavyo. Idara ya uhifadhi maeneo ya bahari imetembelea kisiwa cha Pungume na kuangalia vipi kisiwa hiki kinatunzwa katika kufikia malengo ya uchumi wa buluu. Na hapa mkurugenzi wa idara ya uhifadhi maeneo ya bahari Makame Omar Makame amefika na kukagua kituo cha doria Pungume, ambapo watendaji wa kisiwa hicho wameomba kuboreshewa gati pamoja na kuongezewa ulinzi, pamoja na kukutana na wavuvi wanaofanya shughuli za uvuvi katika kisiwa hiki. Aidha, mkurugenzi huyu hakuridhishwa kabisa na mazingira yaliyopo katika kisiwa hicho, hivyo anatumia fursa hiyo kuwataka wavuvi hawa kuimarisha usafi wa bahari na kutunza mazingira ya bahari ili kuendana na kasi ya awamu ya 8 ya uchumi wa buluu.
Nadhani mnaelewa kwamba serikali yetu ya awamu ya 8 inatilia mkazo au wakati wa kampeni tunaweza tukasema ilijinadi katika kujenga uchumi wa buluu, katika kujenga uchumi wa buluu. Na uchumi wa buluu ni nini? Uchumi wa buluu ni kutumia zile rasilimali zilizokuwa baharini ili kuendeleza kipato cha mtu mmoja mmoja, lakini pia kipato cha nchi. Kwa hiyo ili uchumi wa buluu uendelee, ni lazima tuwe na bahari iliyokuwa safi, bahari ambayo haiharibiwi kwa zana ambazo zimepigwa marufuku. Watu watumie zana ambazo zinahitajika, lakini pia hatuhitaji uchafu kwenye bahari. Hatuhitaji uchafu kwenye bahari. Kwa hiyo ili uvuvi uwe unaendelea, ili hivyo viwanda vinatarajiwa kujengwa vya uvuvi viweze kufanikiwa, viwanda vya mwani viweze kufanikiwa, tunahitaji bahari ambayo ni safi, bahari ambayo ina afya, ambayo haina uharibifu mkubwa wa mazingira ambao utasababishwa na dhana ambazo zimepigwa marufuku. Nadhani kwa mfano tuna kibango chetu kile pale kuhusu usafi, kinaeleza kwamba eneo hili la kisiwa cha Pungume ni eneo la hifadhi na watumiaji wa eneo hili ni lazima waimarishe usafi.
Nao wavuvi wanaokaa dago katika kisiwa hiki wameomba kuwekewa mhudumu wa afya pamoja na kuchimbiwa shimo ambalo wataweza kuhifadhi taka ili kutunza mazingira ya bahari.
Changamoto yangu mimi na ofisi kwamba katika kesi ya masuala ya afya, kwamba bado katika kisiwa chetu kuna baadhi ya matatizo ya maradhi yanakuwa yanajitokeza ghafla. Kwa tungeliomba tu kwamba mara tu baada ya jengo hili kuanza kazi, basi hata wale wahudumu wa afya pia wawepo.
Mchango wangu tuchimbiwe iliyo jikharo jingine lilio jikubwa, ina maana tukasafisha twende tukazitia mla jikharoni.
Ipo haja sasa idara kutoa elimu ya mazingira ya bahari kwa wananchi ili kuweza kujua uharibifu ambao unaweza kutokea katika bahari endapo haitotunzwa. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.